Number 12. Number 12 amenilipa kweli. Number 12 amelipa. Number 4 hii kijana hii. Tutaongea naye. Number 11. Tulimalizana. Number 5. No. Number 10 sasa. Hii kijana number 6. Rent miezi mbili. Miezi mbili hajanilipa. This is too much. Hey, hey. Odi. Hey, kuna mtu?
Oya oya, ni aje ni aje ni aje ni aje.
Yes.
Ah, habari yako landlord?
Habari ya kijana. Yeah, unasemaje?
Ah, sina ubaya landlord.
Eh, uko sawa?
Niko salama.
Sasa hii mambo yetu unaonaje?
Eh,
Umefikia wapi?
eh,
Hii mambo yetu.
rent.
Yes, si unajua nauza rent.
Oh, bado sijapata kakitu.
Hey, hujapata ka kitu miezi mbili.
Eh, nielewe, ni vile ni vile bado natafuta na sipati kakitu.
Balance miezi mbili. Aje sasa? Si unaendanga mimi nakujanga hapa kila siku napata mlango una kafuli. Kwani unakwanga umeenda kuchimba pesa ama unachimba mawe?
Ni kweli nilikuwa ninaenda kazi, lakini nilikuwa na mgonjwa nashughulikia, sasa sikupata hiyo nafasi.
Ehe. Mm. Eh. Sasa ukaona mgonjwa na pesa yangu, ukaona tu mgonjwa kwanza, si ndio?
Sikupata na si hivyo.
Eh. Najua magonjwa mtu hatuwezi taka mtu akufe.
Ni nielewe, ni kweli, nielewe,
Lakini pesa yetu sasa, je, unajua pia mimi nategemea hizi nyumba.
ni kweli.
Hizi nyumba ni zetu, ni zangu yani. Pia mimi nategemea hapa ni watoto wangu wasome.
Nielewe, nielewe.
Nakuelewa, lakini sasa wewe hata huwezi nipigie simu niambie, "Hey landlord, niko hivi, niko hivi."
Nikipata nitakupatia, ni vile
Wewe unanyamaza, unataka mwenyewe nijilete.
sasa nilishindwa nikikupigia nitakwambia nini, sina pesa.
Oh, sasa lakini sasa mimi vile tunaenda hivi, naweka hapa hivi kufuli. Leo jioni utapata hapo kufuli.
Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Kufuli ama utafutie pesa by jioni 6. Nakuja na kifuli, kuweka hapa kifuli nafunga.
Kuongea ukweli leo by jioni sitapata pesa, sitakuwa nimepata.
Utafute basi pa kulala. Mimi nafunga mlango kufuli.
Ah, si unielewe,
Sasa nende nilete kifuli yangu nimeacha hapo hivyo kwa caretaker.
nimesha kuongelesha hivyo bado unielewi.
Juu sasa wewe ni kama tuelewani.
Ah, usinifungie tafadhali, tafadhali usinifungie.
Tutafika hapo. Nimekwambia kufuli.
Unakuja kufunga?
Eh, kufuli.
Si hujanielewa?
Mimi nimekuelewa wewe mwenyewe. Rent miezi mbili, 6,500, 6,000 plus maji.
Nilikwambia ni vile niko na mgonjwa.
Ai, ai, ai. Hapo mgonjwa tu, hapa hakuna hapa ya ugonjwa. Rent na jioni kama una rent kufuli.
Jioni siwezi pata.
Kufuli.
Ah, sasa wewe nakwambia usikii.
Tumeelewana jioni mimi naleta kufuli.
Ah, kuja ufunge basi nyumba.
Kama wewe utakuwa umelipa.
Kuja ufunge.
Sawa, haina shida. Wewe ongea vibaya. Jioni mimi nafunga mlango.
Wewe nakwambia uelewe, kuja ufunge nyumba.
Sawa, nafunga. Sasa acha nirudi. Ah, kijana.
Ai, kwani umekuja kufunga tena?
Mbona tunafikishana hapo? Unajua hii ni watu wangu wa kitambo. Sasa sitakangi tukosane. Eh? So nimeelewa, nimeona ujue sasa kuna nimeelewa, nimekuelewa.
Unajua wewe ndio nakwambia na uelewi.
Wewe ni mtu wangu wa kitambo. You are one of my oldest tenants.
Yeah.
So umesema utanipea lini?
Mimi nimekwambia saa hizi sina pesa, nitatafuta nitakupatia.
Utatafuta lini?
Baada nipe wiki moja.
Nikupee wiki moja? Sawa.
Oh, samahani, samahani. Nipe mwezi moja.
Mwezi?
Mwezi.
Sawa, haina shida.
Eh.
Wewe ni watu wangu wa kitambo, haina shida. Kama
Lakini itabidi unisamehe, nipe tuseme kama miezi mbili hivi.
miezi mbili.
Eh, sawa.
Haina shida. Haina shida. Unajua sitakangi shida na watu wangu. Mimi ni watu wangu wa nguvu.
Ah, unajua inatuhitaji kesho.
So pia haina shida.
Sawa. Asante.
Sawa, haina shida.
Asante.
Yeah.